Katika ya katiba ya 77. Lakini kwa mustasari tu, misingi mikuu ya dira ya Azimio ambayo iliwekwa kwenye katiba ilikuwa ni taifa la watu sawa na huru, kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea, njia kuu za uchumi humilikiwa na serikali, marufuku watu wachache binafsi kujilimbikizia mali au njia kuu za uchumi, utawala unafuata misingi mikuu ya ujamaa na demokrasia. Na hii ukisoma ibara ya 9 ya katiba ya 77 utaona hiyo ambayo ilikuwa ni dira, na dira hiyo ilikuwa katika katiba. Kwa hivyo, kwa kuhitimisha mhadhara wangu, nachosema ni nini? Nazungumzia hapa ile dhana ya katiba kuwa mwafaka wa kitaifa, na nimesisitiza kwamba mwafaka hupewi, mwafaka hununui, mwafaka hauwezi kulazimishwa. Mwafaka ni mchakato, mwafaka ni mchakato. Na mchakato huu wa kujenga mwafaka, kiongozi chake ni dira na njia yake ni mijadala. Kwa kulenga kwenye dira hii na kwa kuwa na mijadala katika taifa miongoni mwa wananchi, ndio sasa unajenga mwafaka, na mwafaka unaojenga ndiyo inajumuishwa kwenye katiba. Njia pekee ya amani ya kujenga mwafaka ya amani, nasema ni mijadala. Njia ya kwanza ya kujenga mwafaka kwa amani ni mjadala. Mijadala miongoni mwa wananchi ili wajielimishe kuhusu hali ya nchi yao, hali ya ulimwengu, mifumo yao, mazungumzo, manunguniko yao, matumaini yao, hofu zao. Njia ya pili ya amani ya kujenga mwafaka ni mjadala. Mijadala ya kujiwezesha kuwa na maoni, kuwa na maoni. Hakuna mtu anazaliwa na maoni. Maoni yenyewe yanajengwa katika mijadala. Wananchi wanapojadili masuala makubwa ya nchi yao katika migahawa yao, vijiweni, makazini, mahali pa kazi, katika shule, katika vyuo vikuu, ndio sasa wanajiwezesha kuwa na maoni. Njia ya tatu ya amani ya kujenga mwafaka ni mjadala. Mjadala wa kujifunza jinsi ya kujenga hoja na pia kukubali hoja ya mwenzie ambaye hukubaliani nayo. Bila mijadala huwezi ukajenga mwafaka. Bila mijadala huwezi ukawa njia za kidemokrasia. Na kama nilivyosema, mijadala hauwezi ukalazimishwa, mwafaka hauwezi ukalazimishwa na mabavu. Kwa hiyo mi naona nitahitimisha mhadhara wangu hapa, na hii itatusaidia sasa katika mihadhara mingine ili kuelewa zaidi historia yetu ya utungaji wa katiba. Labda sasa kama kuna maswali ya ufafanuzi tunaweza tukaenda kwenye mijadala ili tuweze kuwa na mwafaka ya masuala haya muhimu ya dhana ya katiba.
Asante Profesa, asante kwa muadhara. Kuna swali ambalo linahitaji ufafanuzi kidogo. Umesema kihistoria hamna, kwa kurejea katiba ya Marekani, walalaheri wachache walijikusanya wakatengeneza katiba ambao kwenye utangulizi wanasema sisi wananchi wa Marekani, wakijumulisha umma wote. Kwa swali langu nitaka kufahamu, je, kuna historia ambayo nchi yoyote tabaka la walalahoi waliweza kuungana na wakatengeneza katiba yao, tofauti na kikundi cha watu wachache ambao wanakusanyika na baadaye kuhalalisha maamuzi ya watu wote? Hilo mosi. Lakini pili, kusema katiba inazaliwa kutokana na mapambano. Tabaka la walalaheri wanatumia katiba katika kulinda na kutetea maslahi yao katika unyonyaji, na walalahoi wanategemea katiba katika kutetea haki zao dhidi ya wanyang'anyi ambao ni walalaheri. Je, katika hili tutawezaje kupata katiba ambayo itajali usawa wa walalaheri wa walalahoi ikiwa wao mara nyingi hawashiriki katika kufanya maamuzi ya mwisho ambayo yanaenda kuamua na kuunda katiba? Asante.
Naam.
Asante Profesa kwa mjadala ambao umetupa hapa unahusu katiba na hasa dhana ya katiba. Lakini swali langu ni moja, kwa kuwa njia ambayo umependekeza hapa ambayo ni nzuri na hata kwangu mimi ni mijadala ili kuweza kupata mwafaka wa kuwa na katiba ambayo itajali pande zote mbili. Kwa kesi ya nchi yetu sisi, hiyo mijadala mpaka tunapokuwa katika hatua hii ya leo itafanyika vipi na ishafanyika, ili kwamba kuweza sasa hawa watu ambao ni walala hoi wapate kushiriki? Kwa sababu ukija kuangalia sasa tunaweza kuona kama tabaka hili la juu ambalo ndio linafahamu, linaofahamu wa nini maana ya katiba na mambo mengine, sasa likatumia hiyo nguvu sasa na huo uelewa kuweza kuendelea kukandamiza na kunyima fursa kwa hawa walala hoi. Tunaona sasa kabisa katika nchi yetu wananchi wengi hawajui hata hii katiba hii ya sasa tu ambayo tuko nayo hii haijulikani. Sasa leo hii unamwambia mtu tuanze kukusanya maoni kwa ajili ya katiba mpya. Hii ya sasa hivi tu hata hajui. Si ibara ngapi haelewi. Na ukimpata mwananchi anajua tu kwamba nataka tu mbunge wangu aniletee barabara. Sasa tunafikiria tutafanya nini sasa? Na hii mijadala ambayo umeisoma ni iko ya aina tatu. Tuliwahi kufanya mijadala michache ya katiba ambayo haijafanya chochote na ikaahirishwa. Sasa tunaona tu kwamba sasa tuingie katika mkataba, mchakato miezi 18, baadaye maoni ya kusanywa yatakusanywa kwa kina nani? Ni mimi na wewe tunajua hii katiba, au wataenda ndani kabisa kwa wale ambao ni walala hoi wa kawaida ili waweze kutoa maoni yao? Asante.
Swali moja alafu nitajibu, alafu tutaendelea. Sawa. Labda tuanze nyuma, labda tuende nyuma kule.
Asante sana Profesa kwa mjadala huu. Swali langu ni moja kwamba katiba inapokuwa inatengenezwa, kwa sababu umesema inapatikana kwa njia ya mjadala, sasa inakuwa nini thamani ya mlala hoi wakati mlala hoi anataka kujingamua mbele ya yule ambaye ni mlala heri? Sasa mlala heri anakuwa anashiriki kwa wakati huo huo, kwa thamani ya mlala hoi inakuwa ni nini wakati wa utengenezaji wa katiba?
Sawa. Nianze na swali la kwanza. Je, kuna mfano? Mfano mmoja hapo ambao mimi naweza nikakumbuka haraka haraka ni mfano wa Paris Commune huko Ufaransa, ambao hasa walala hoi walifanya mapinduzi na kuweka si commune kama jiji la kijamaa, tunaweza tukatafsiri kama jiji la kijamaa, na wakaweka katiba yao. Ingawa hawakufanikiwa, baadaye walikuja kuwapinduliwa na Mamwinyi, lakini waliweka katiba yao. Na mara nyingine Ni vizuri kusoma zile kanuni walizojiwekea. Hii ni mfano mmoja wapo. Swali lako la pili ilikuwa kuhusu tutapata katiba inayojali usawa, sio? Nafikiri nimeeleza. Huwezi ukapewa katiba inayojali usawa kama zawadi. Hii ni kama nilivyosema, sehemu ya mapambano. Wale wanataka usawa watafutana, watabishana na wale hawataki usawa. Ingawa hakuna mtu atakayesema kwamba hataki usawa. Hakuna mtu atakayesema kwamba hataki usawa. Na ndio hapo tunaingia sisi wasomi katika kufanya uchambuzi. Usawa wa huyu na usawa wa yule kuna tofauti gani? Wanaposema usawa wanamaanisha nini? Tumeelewana? Lakini swala hili ya mapambano, huwezi kuwa na road map, wanasema. Huwezi kuwa na ramani. Hii inatokea hasa katika jamii. Na wewe unajifunza kutoka kwa jamii. Sasa kila mara yapo pamoja yanaendelea, watu wanavutana, watu wanabishana. Sasa maslahi yanagongana. Ni juu yetu kujifunza kutokana na haya. Alafu swali la pili, swala nzima la wananchi wala hawajui katiba ya sasa hivi na kadhalika. Na hiyo maoni yatakusanywa. Sasa hatujui, lakini tutaona. Mimi ninapoanza kazi tutaona jinsi watakavyokusanya maoni. Lakini swala muhimu ninachosema mimi, na hii nafikiri tutazungumza zaidi baadaye, kama katiba ni mwafaka juu ya mifumo, huhitaji kujua katiba iliyopo. Unachotaka kujua ni wewe mwenyewe unaishi katika jamii hii, sio? Unaishi katika jamii. Ingawa wewe labda huwezi ukawa na maneno ya kisomisomi, lakini mwananchi anaposema kwamba hatuna barabara, anazungumza katiba? Je, anazungumza katiba? Hapana, anazungumza katiba. Sasa wewe msomi utafsiri hiyo maana yake nini? So mada yake hana barabara, mada yake hana shule, mada yake anashindwa kuwapeleka watoto wake shuleni kwa sababu hana pesa za kununua uniform. Haya yote ni mambo ya kikatiba. Hatimaye anazungumza nini? Anazungumza, je, mfumo huo tulio nao hauniwezeshi kupeleka watoto wangu shuleni? Umeelewa? Na katiba. Huwezi ukategemea kwa mwananchi atakwambia ibara hiyo mimi sipendi. Ibara ya 9 mimi sipendi, ibara ya 10 mimi sipendi. Huwezi ukategemea hiyo. Wananchi watatoa madai yao, madukuduku yao, matumaini yao. Sasa ni juu yako kuitafsiri hiyo katika katiba. Maana yake nini? Wanataka nini? Ni muhimu hili. Ni muhimu hili na kuelewa na kusisitiza. Kwa sababu njia mojawapo ya kuwafanya wananchi wasiweze kushiriki kusema kwa bana wewe hujui katiba iliyopo. Kwa kwanza ngoja nikufundishe katiba iliyopo.